Bwana, tayari mara baada ya jezi mpya za mnyama kuzinduliwa na tayari kama ambavyo unaona baadhi ya mashabiki wa Simba ambao tulikuwa nao hapa katika hifadhi hii ya Ngorongoro, eneo la bwawa la Viboko, tayari wameshanunua jezi na wameshavaa jezi zao, na kama ambavyo unaona wengi wamechagua jezi nyekundu na wote wamependeza. Ngoja tuzungumze na kila mmoja atuambie hisia zake, nini ambacho amekiona kwenye hiyo jezi ambayo ameamua kuchagua. Ngoja nianzie hapa kulia. Mzee, tuangalie mbele. Baba, habari yako?
Jezi ni nzuri sana.
Kwanza unaitwa nani na habari yako?
Asante. Mimi naitwa kwa majina yangu naitwa Moses Andrea kutoka Arusha. Hii jezi kwa kweli imezingatia kila kitu. Kwanza nasikia hewa nzuri inaingia. Yaani sina cha kusema, jezi ni kali.
Kwa nini umeamua kuchagua rangi nyekundu si rangi nyingine?
Sawa, ni rangi ambayo mimi naipenda.
Nyekundu hiyo.
Naipenda nyekundu sana.
Sawa mzee wangu, nashukuru.
Nashukuru sana.
Sawa Justini, jua tunaongea sana mpaka watu wanakujua sana. Haya, niambie Justini, kwa nini umeamua kuchagua jezi rangi nyekundu?
Hii jezi nyekundu nimeichagua, kwanza unaweza ukaingia nayo mahali popote. Unaweza ukaendea ukweni, unaweza ukaingia sehemu yoyote, hata ukiingia sehemu kubwa watakupokea tu. Kwa hiyo jezi nyekundu ndio ya kwanza, kwa sababu ndio rangi ya Simba Sports Club. Unaanza na jezi nyekundu, unafuata na nyeupe, alafu hizo zingine zinafuata. Lakini ya kwanza tunaanza na rangi mama ya mnyama Simba Sports Club.
Umejisikiaje kuwa mtu wa mwanzo kabisa jezi zinazinduliwa tu wewe umevaa?
Yaani mimi nimejisikia ufahari mkubwa sana kiasi kwamba sasa hivi nishapigiwa simu nyingi. Tumesha kuona na jezi mpya mpaka huko kijijini kwetu Masukuru wanajua nimepiga uzi mwekundu, uzi wa mnyama.
Wa mnyama. Wa mnyama Simba Sports Club.
Niseme tu heshima kwa Simba Sports Club.
Umetisha Justini, endelea kutamba baba. Bwana bro, mambo vipi?
Mambo poa kabisa bwana, kama kaa.
Kama kawaida mwanangu. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana naitwa
Tusimame hapa ndo nyama naambia tusogee hapa dada. Tusogee hapa mwanangu.
bwana
Tusogee hapa. Unaitwa nani? Angalia pale mbele.
ya kwa majina naitwa Papkidi, natokea Kibaha Tanita. Ya, natokea Kibaha Tanita.
Unajisikiaje kuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi mpya ya Simba ambayo hii leo imezinduliwa?
Baba, watu walikuwa hawajui, ila niwape hii siri kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kununua jezi hapa. Yaani ndo mtu wa kwanza kwenda pale kununua, alafu ndo akafuata Mwakitalima. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza, ndio kwa nimefurahi nimekuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi mpya ya Simba ya kwa ukubwa na katika eneo la kihistoria kabisa. Kwa hiyo nimekuwa moja historia na nimekuwa kivutio kikubwa kwa sababu nimekuwa mtu wa kwanza na kila mtu alikuwa anakuja ananishika, anatamani apige picha na mimi.
Yenyewe. Bwana umetisha mwanangu.
Asante.
Haina noma. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Zuu.
Mama Zuu. Haya, tuambie, umekuwa mtu wa mwanzo kuvaa jezi mpya ya Simba. Nini ambacho unajisikia na kinazungumza kwenye moyo wako?
Yaani najisikia furaha na najisikia fahari kuwa mtu wa mwanzo, yani zinazinduliwa na mimi navaa jezi. Najisikia furaha sana.
Kwa nini si rangi nyeupe, rangi ya blue, umeamua kuchagua nyekundu?
Naanza na rangi mama ya klabu sababu sisi wana hamasa kila sehemu tunapoenda tunawaambia jezi ya kwanza kwenye hamasa vaeni jezi nyekundu. Kwa hiyo nimeona nianze na jezi ambao jezi mama. Kono.
Sawa, umetisha sana.
Asante.
Bwana mambo vipi mzee wangu? Sogea hapa vizuri. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa, inakuwaje?
Angalia mbele pale. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Kulwa, natokea Dar es Salaam Goba.
Ah, okay. Umejisikiaje kuvaa jezi mpya ya mnyama? Siku ya kwanza tumezinduliwa, wewe umo.
Najisikia faraja sana kwa sababu Simba ni klabu ambayo naipenda kuliko klabu yoyote hapa duniani.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kila la heri mwanangu. Haina noma.
Shukrani sana.
Sogea hapa mbele mwanangu. Baba wewe unazo mbili ujue. Angalia pale. Una blue, Unaitwa nani kwanza?
Mimi na nyekundu. Mimi naitwa Bwana Shirinai Kabazi Gandi, natokea Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Sawa. Kwa nini umeamua kuchukua ya blue na nyekundu hujachukua nyeupe, na nini ambacho kimekuvutia katika jezi hizi mbili ambazo umechukua?
Kwanza jezi za Simba za msimu huu ni jezi ambazo zinachanganya, unashindwa uichukue ipi. Lakini miongoni mwa rangi ambazo nimezipenda kwa haraka sana ni rangi nyekundu na ya bluu. Na nimefurahi leo ni mara yangu ya kwanza kuingia Ngorongoro. Nimeingia Ngorongoro kwenye urithi wa dunia na moja ya jezi imezinduliwa Ngorongoro, na nimekuwa miongoni mwa watu waliobahatika kuvaa jezi ya Simba ndani ya hifadhi ya Ngorongoro yenye maajabu ya dunia.
Mbona umeanza kuvaa nyekundu hujaanza kuvaa ya blue?
Jezi nyekundu ndio rangi mama ya klabu ya Simba.
Au blue unampelekea mtu?
Hapana, zote ni za kwangu, sababu ukiziangalia zote ni size XL ile nayoivaa mimi. Kwa hiyo jezi zote ni za kwangu mimi.
Nashukuru sana mzee wangu.
Nashukuru.
Kila la heri.
Asante.
Bwana nimalizie na baba, tuangalie pale pale. Mzee, shikamoo na habari yako?
Marhaba, ujambo.
Sawa, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa ndugu John Machibya, natokea Arusha. Tawi langu ni Ulasidi Kimindorosi.
Sawa, kwa nini umeamua kuchagua jezi rangi nyekundu na unajisikiaje kuvaa jezi siku ya kwanza tu ikizinduliwa?
Mimi nimefurahi sana kupata jezi ya Simba nyekundu kwa sababu mimi ni mnazi wa Simba.
Kuanzia utoto mimi ni mshabiki wa Simba.
Ndio.
Simba ikiwa ikifungwa na Yanga uwaga nasikitika sana, nashindwa hata kula mimi.
Sawa, jezi imekuvutia kwa namna gani hii?
Jezi imenivutia vizuri sana. Kwa sababu nguo zangu zote kama hii unaona ya zamani ni nyekundu.
Unayo nyewe. Unayo bwana.
Unaona hii?
Unayo.
Ya zamani.
Juu yake umeweka mpya nyekundu.
Na hii tena nimeweka mwaka huu watakoma Yanga.
Basi mzee wangu nashukuru. Kwa jezi nzuri.
Asante sana.
Utanunua jezi nyingine ya blue?
Nitanunua ya mama mtoto.
Mama mtoto. Utanunua ya blue au nyeupe?
Ya blue.
Ya blue. Sawa, nashukuru mzee wangu.
Na asante sana mwandishi.
Aya, sawa, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tulikuwa nao hapa Ngorongoro, lakini wenyewe wakiwa watu wa kwanza kuvaa jezi mpya za mnyama Simba Sports Club mara baada ya kuzinduliwa leo hii. Mimi ni Tobias Sebastian, usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.